Naam.
Bosi, bosi, samahani, kuna kitu njoo uone hapa.
Uko smart sana.
Okay. Yes.
Kwa hiyo nisubirie.
Subiri tu hapo.
Thibitisha, thibitisha isije ikawa haijathibitisha.
Ah, umeiona?
Nimeiona, nimeiona.
Ah.
Haisi kijana uko vizuri sana.
Kuna nini tena?
Bosi, cheki. Cheki huyu. Sekretari wako.
Haya ni mambo ya wanawake, nadhani huyu atakuwa ni sekretari.
Sasa bosi, haya mambo haya hapa tupo saluni bosi.
Ni kweli, basi mimi nadhani nitaongea naye.
Bosi, ongea naye kweli maana.
Haya haya.
Bosi, bosi. Bosi samani. Bosi samani buku bosi.
Vipi?
Sigara.
Vipi hujanywa chai?
Bosi. Njaa nimeshinda njaa.
Halo. Maeneo gani? Mbona mimi nimetoka getini hapo muda si mrefu. Ndio. Hapo mbele yako wewe kuna geti jeusi? Anatoka getini hapo sasa hivi unaniona sasa.
Sema shukuru sana Mungu, anaona kama neema. No bro.
Sawa sawa.
Yes.
Karibu sana. Kiukweli mimi nimefurahi. Sawa. Yaani nimependezwa sana. Umesikia? Twende tutazungumza tu. Huyu kijana wangu najua nimemzoea.
Yeah, ila kwa nikupe freestyle kidogo Yeah.
Hamna, umesikia? Hebu twende, twende.
Nikupe freestyle.
Hamna, usijali, twende.
Ah, chana sana.
Naelewa, naelewa. Yaani kwenye mchana wewe. Naelewa, umesikia? Twende, twende. Yaani uko vizuri.
Najua imekuwa ghafla sana lakini nadhani hapo mbele yenu mnaona kuna mgeni. Na huyu ni mfanyakazi wangu mpya kwenye kampuni, kwa hiyo mtakuwa mkishirikiana naye. Hawa ni wafanyakazi wangu na nipo nao muda mrefu sana. Wanajituma, wana bidii na wana nidhamu pia ya kazi. Nadhani wangejitambulisha ujue majina yao. Jitambulishe. Wewe. Wewe.
Naam, manager, naam.
Jitambulishe.
Mgeni ndio mgeni.
Jitambulishe.
Sawa. Asante manager. Kwa majina naitwa Nigaboy, lakini jina langu halisi la kuzaliwa naitwa Sare Ayubu. Karibu sana, karibu sana. Asante. Sawa, asante sana jamani. Karibu sana.
Na wewe?
Madam, niko majina naitwa Gamba. Ile mtoto vya kumi tunamalizia Gamba boy. Kwa kuiga.
Wewe.
Naam.
Kuwe na adabu. Wazoe madam, wao ni wafanyakazi wangu, ni wacheshi sana, wanapenda sana utani. Nipo nao muda mrefu sana na nawapenda, wanafanya kazi kwa bidii.
Actually, nashukuru kwa ufahamu. Kwa majina naitwa Sara.
Unaitwa Sara. Jina zuri. Alafu umesikia madam?
Jina zuri sana.
Umesikia cheki cheki. Umesikia madam? Ukihitaji kunituma kama ni maji ya kunywa, pipi, chocolate, niagize mimi nitakuletea.
Lakini unapitia kwangu.
Wewe.
Jamani, mbona unapenda sana kuniingia wewe?
Wewe. Mbona mnashobo sana nyinyi? Madam, nadhani pia tuna secretary hapa lakini kwa muda huu bado hajafika. Nadhani ni majukumu tu ya kifamilia lakini baadaye anaweza akafika, nadhani pia nitakutambulisha kwake. Na pia tuna department tofauti tofauti humu. Kwa hiyo hawa vijana nadhani watakuwa wanakupeleka wanakuonyesha. Ndio.
Nashukuru sana bosi.
Shukrani.
Madam, samahani.
Nimesahau tu kitu kimoja. Mimi pia najishughulisha na swala la chakula. Kwa swala la chakula ni mimi hapa. Karibu sana. Karibu sana madam.
Ni mpishi maana yake.
Pia hao wanashughulika na swala zima la usafi. Ndio, kwa hiyo ofisi yako muda wote itakuwa safi kupitia hawa.
Nashukuru sana.
Ndio.
Karibu.
Nashukuru sana kwa ufahamu.
Asante madam.
Basi naweza tuende ofisini.
Ndio tunaenda kumtambulisha au?
Nitawaita.
Ah, sawa. Madam, naitwa Nigaboy. Madam, naitwa Nigaboy. Alafu wewe, yule atakuwa demu wangu.
Mambo hapo bwana. Wewe kwanza hapo mimi akanikonyeza.
Alafu ngoja umesikia gamba? Twende serious. Unapenda sana kuniingilia.
Sasa unakuwa sio una kelele.
Sio kelele. Alafu roho ninazopita mimi na wewe hizo hizo unataka upite.
Wewe sasa Mega Boy ndio unapita.
Wewe, tabia mnayoifanya sijaipenda. Kuweni na adabu.
Sawa. Kama mtamani tuna kenyewe.
Unakuwa kuna sababu.
Kuna sababu.
Anaona wewe nusu unajua tuna swaga.
Sikajua mimi nitampiku.
Alafu mimi unajua mimi kuna swaga fulani vile nimepiga ndani t-shirt. Alafu nje mshati kwa.
Basi bwana, tusubiri next time tuone.
I say, sasa ofisi imeanza kuwa tamu.
Ingia. Oh.
Bosi, asante.
Karibu. Karibu.
Asante bosi. Tayari nimeshamaliza.
Ah. Umefanikisha eh?
Tayari kila kitu kiko sawa.
Ah, lakini hapo hujaweka account number. Hapo na namba ya simu utakiwa ujaze hapo.
Okay, sitakuwa nimesahau, samahani bosi.
Sawa, nadhani hapa kajaze account number, weka na namba za simu.
Sawa.
Alafu uniletee.
Sawa, nashukuru bosi.
Sawa. Sawa. Ah. Nadhani kampuni umeiona.
Ndio bosi.
Nahitaji ufanye kazi kwa bidii na ujitume.
Actually tuko pamoja bosi. Kila kitu kitakaa sawa.
Ah. Na ukikamilisha basi unaweza kuniletea simu.
Sawa. Sawa, asante.
Ah, sawa.
We, subiri. Unaenda?
Naenda ofisini kwangu.
Una ofisi?
Okay madam, labda haujaambiwa. Mimi ni mfanyakazi mpya hapa.
Mimi wa zamani. Kaa pale kwenye viti. Kaa pale kwenye viti nikuelekeze wapi usimame, wapi ukae. Hapa ni ofisi ya mtu, huwezi kuingia tu ovyo ovyo.
Madam, labda haujanielewa. Mimi ni mfanyakazi mpya hapa.
Hata kama mimi sijakataa, kaa pale. Ujitambulishe, tujuane, tuelekezane wapi unakaa, wapi unasimama. Fanya kazi mpya hiyo vipi? Na hiyo misukosuko ya dunia kwa kichwani si muhimu.
Madam, labda
Ah, kaa pale.
yes madam, unaweza kumuuliza bosi wako.
Boss gani? Dada, mimi hapa ndo boss. Kaa pale nikuelekeze.
Bosi
Vipi, mbona kumekuwa na kelele sana?
So dada si mgeni, si mteja, anakuja tu hapa anaingia, hata apige hodi, afanye chochote, asalimii, anaingia tu hapa kwa huyo anaingia.
Sawa. Nimependeza sana.
Nashukuru bosi, asante sana.
Sawa. Unaweza kwenda kuendelea na majukumu yako.
Nisikilize. Nimekuwa nasikia kelele muda mrefu sana nipo ofisini. Kuna nini ambacho kinaendelea?
Ya, si nilikuwa namkaribisha huyo mteja anayeingia bila kusalimia watu, anaingia tu hivi tu hapa, anaingia hata asalimia, apigi hodi. Jamani. Sasa ndio nini mimi kuwepo hapa? Si bora nisingekuwepo sasa.
Sawa. Najua haukuwepo kipindi namtambulisha. Lakini huyu ni mfanyakazi wangu mpya kwenye kampuni.
Kitengo gani?
Na nimemwajiri kwenye kitengo cha online marketing.
Si huyu ataweza kweli?
Kwa nini asiweze?
Jamani boss, channel za YouTube. Ili mtu asubscribe, uwe na followers wengi, atakiwa mtu awepo anayekaa pale, anayeongea ongea hapo, awe na mvuto, awe na muonekano, awe na hali fulani hivi, yani akikaa pale akiwa anaongea, anawafanya watu wenyewe wanaenda wana subscribe. Lakini kwa hali hii sijui hata kama tutafikisha huko subscribe sijui wangapi, sijui subscribe.
Kwa hiyo unamaanisha huyu Sara sio mrembo, si ndio?
Sasa na mvuto gani? Bosi, wajua watu wenye mvuto. Au mimi ni smart?
Nisikilize.
Mimi ni smart.
Tulia. Naomba unisikilize. Mimi ndo bosi na ndo meneja kwenye kampuni hii. Mimi nina jicho kuliko jicho unavyoona wewe. Nimemwajiri huyu, najua ni kitu gani ambacho anacho. Kwa hiyo sihitaji kupangiwa chochote kile. Naomba taratibu na sheria zote ninazoziweka zizingatiwe. Nimekuajiri, huja niajiri.
Kwa hiyo mimi sio mrembo.
Wow. Una urembo nao. Ila cha msingi zingatia ambayo nakwambia. Fanya kazi.
Hey. Kumbe ilatu. Yaani mimi nimeajiriwa hapa toka 2021 niko hapa Fimifu. Eti leo analetwa mtu tofauti tofauti kwa yeye, anakuja anapewa cheo. Eti online marketing. Nina habari sijui na nini. Yaani mimi niko hapa, nimekaa tu hapa sipewi vyeo, wanakuja watu wengine wanapewa vyeo. Hiyo inaitwa afe kipa afe beki. Tutaona ataondoka hapa. Jamani, nipigie bibi yangu. Ataondoka mimi nakwambia. Mtu atoke tu kwa yeye anakuja anaajiriwa eti mimi naachwa. Yaani mimi niachwe. Mimi naachwa.